Yaani huyu mke wangu anaweka aje namba kwa bio? Eh? Nimeona TikTok ameweka namba hapo. Facebook pia ameweka namba hapo. Kwani nia yake ni gani? Kwani atosheki na mimi? Eh? Wanawake wanasumbua sana sana. Ah, wanawake. Mwanamke unaweka aje namba kwa bio na uko na mwanaume kwa nyumba? Inamaanisha hao wanaume wanamuona huko nje wanaweza kuwa hata wanamtumia DM, wanamtumia messages. Wacha nifike kwa nyumba ndiye atajua mimi ni nani. Atajua chenye kilimtoa kanga manyoya. Huyu Sharon atakuja kuniona. Hmm? Lazima leo atanitambua. Haezi kuwa anafanya hizi maneno kama niko hapo. Mbwe mimi. Mimi si mtu mjinga, na nikiendelea kuacha hii nitakuja kuchekelewa hata na marafiki.
Eh. Eh.
Mke wangu,
Yes.
habari yako?
Poa sana babe.
Mm.
Eh.
Mm. Acha nifunge mlango. Kwa salama?
Eh, niko poa.
Naona uko tu kwa simu.
Eh, niko kwa simu, fanya 1 2 3.
Mm. Siku hizi wewe siku hizi ni wewe na simu, simu na wewe.
Kabisa.
Mm.
Eh.
Sasa mi kuna jambo ambalo halijanifurahisha na wewe.
Mm. Jambo gani?
Mimi natembea tu huko nje naulizwa na kina Kush, Sam, Elvis ati wewe kwani mke wako siku hizi anafanya nini kwa mtandao?
Mm.
Mi nashindwa wanamaanisha nini? Mi najiuliza kwani anafanya nini? Kuchunguza, kumbe umeweka namba yako kwa bio, umeweka kwa TikTok namba yako, tena umeweka kwa Facebook kwa namba yako. Kwa nini unajianika hivyo?
Kujianika aje? Kwani ufurahi vile na ulikuwa unataka nitoe wapi pesa?
Oh, kwa hivyo unatoa,
Sio kwa hiyo namba kwa bio ndio inatusaidia tunakula hapa. Hiyo 120 yenye unaniachia kwa meza itanunua unga, inunue sukari, inunue majani, inunue nini? Na hii maisha ya saa hii. Eh?
yaani uone unakosa tena unanigombanisha mimi, si ndio? Una heshima, una heshima kwangu.
Oh, mimi ndo nakosa. Heshima gani?
Hmm? Eh?
Wewe unajua ni pesa ngapi yenye napata hapa?
Ni biashara gani unafanya?
Wewe unajua biashara gani? Ushainipata na mwanaume kwa hii nyumba? Nijibu, ushainipata na mwanaume kwa hii nyumba?
Kwa hivyo kwa wanakuita ukienda, si ndio?
Siendi hata mimi mwenyewe.
Juu hii wanza umeweka namba pale, hiyo ni umejianika.
Sasa hiyo namba yenye iko hapo kwa bio ndio inatupea pesa yenye unakula, unavaa, unafanya nini ukiamka. Hii kitanda tumenunulia na pesa gani?
Kwa hivyo hii kitanda umetoa kwa mtandao.
Eh, sina tuma hapo watu wenye wananiambia.
Kama ni hivyo, hii kitanda tuibomoe, turudi maisha tulikuwa tunaishi.
Siwezi nini? Nilikuwa na tu
Heri tuendelee kuumia mgongo, heri tuendelee kufanya sarakasi zetu kwa sarakasi zetu kwa hapo chini.
ai mimi siwezi. Mimi siwezi. Mimi siwezi. Maybe utoke. Juu mimi kazi yenye nilikuwa nafanya, wewe unajua ni kazi gani?
Ni kazi gani?
Afadhali shukuru Mungu sana sitoki kwa hii nyumba, siendi kwa wanaume.
Kwani babe, ni kazi gani unafanya? Pia mimi nataka basi nifanye hiyo kazi.
Mimi nafanya kazi ya V1s.
Hmm?
Eh.
Hiyo ndio gani?
Si V1s.
Unafanya kama niko ama
Eh.
kama niko na sijaiona.
Wewe huwezi ona. Unajua V1s ni nini?
Ni nini hiyo?
Ah, wewe kwa akili yako ni kuambia nini?
Ni kuona mara moja ama
Basi hiyo tu.
unaonyeshanga nani mara moja?
Si hao watu wenye wametununulia kitanda.
Alafu wanakulipa, unaonyesha nini?
Ndio unakula eh. Eh?
Unaonyesha nini?
Mwili yangu.
Eh, mama yangu, mimi nilioa nani? Mimi nilioa nani wewe?
Lakini si ushukuru Mungu sitoki hapa, siendi, pesa inanipata kaa nimekaa.
Mwanamke wewe unataka kuniletea ugonjwa kwa hii nyumba, si ndio?
Ugonjwa gani? Ugonjwa gani? Hakuna mtu mwenye hata nishaifanya na yeye mahusiano, ni wewe peke yako.
Kwa hivyo hao wanaume wako nje wanajua uchi yako.
Cheki be. Si ni afadhali.
Ai. Yaani wamekuona bana. Mimi nafikiri ni mimi peke yangu nakujua.
Hapana. Babe, unajua nini? Hata waoni sana, hata wakai nayo kwa simu, inakuja tu ninapotea.
Ai, hapana, mimi imenishinda akili.
Sasa si babe, hata wewe unaweza kuingiza ndio at least to earn. Hata unaweza weka namba hapo kwa bio.
Mimi nionyeshe nini? Wewe, mimi sijalelewa hivyo.
Basi kuja.
Nini?
Si tutakuwa hivyo ndo tumeishi kwa hii nyumba surely babe. Usiende babe.
Nakuja.
Unaenda wapi?
Nakuja. Wewe hizi tabia zako hizi, wacha nikuje.
Ni aje?
Ah, poa poa.
Eh.
Pole na nimekukatiza.
Haina issue, haina issue, hata si urgent sana. Niambie ndugu.
Ah bana, mimi huko ndani kwangu kumechemka ndugu yangu.
Eh. Unachomeka?
Kumechemka.
Eh.
Eh, mke wangu bana.
Kiaje? Ah?
Hujasikia hiyo story? Na vile ametrend?
Huyu mmoja mwenye najua?
Eh, Sharon.
Ah, sijapata
Imagine anachukua namba yake anaweka kwa bio bana. Ameweka kwa TikTok, ameweka tena kwa Facebook.
Aha.
Sasa kuna biashara anafanya hapo ndani yenye inifurahishi.
Eh.
Sasa nimepata hii kitu kumbe hii kitanda unajua aliniambia juzi ako na pesa, tukachukua kitanda.
Yeah.
Tulikuwa tunalala chini.
Yenye nilipata mtu wa nduthi akiingia nayo hapa juzi.
Eh.
Eh, kwa yako.
Kumbe sasa yeye ndiye alinunua.
Mhm.
Eh, unajua ananisupport. Kumbe hiyo pesa ametoa kwa mtandao bana.
As in TikTok, hizi magift wa huwa wanapewa TikTok kama wapi?
Sasa mimi hata unajua sielewi.
Aha.
Anasema sijui view once.
If you want.
Eh, anaonyeshana sijui mwili yake. Alafu ana nini?
Eh.
Anatumiwa pesa.
Eh, hapo hapo bro ni kama umegongewa eh. Eh.
Ah, anasema ati atokangi kwa nyumba, ati anaonyesha tu kwa nyumba.
Na pesa inatoka aje?
Ni kama anatumiwa. Sasa hata mimi nimeshindwa bana, mimi nitafanya aje bana?
Ah,
Juu sasa hii ni tabia gani shule? Eh?
Hey, ah, hiyo tabia hapana, hiyo tabia hapana, hapana, hapana.
Nishampeleka nyumbani bana, wazazi washamjua.
Ushatoa mahari?
Sasa tulikuwa nataka tuende tutembee.
Eh, hapo unafaa ufikirie kabla uende, unafaa kwanza aongeleshe uone kama ata change.
Eh.
Juu sasa huwezi ingia kwa mtego yenye unaona na hujui kama atawahi toka hapo.
Eh. Eh. Kweli, kweli.
Huwezi. Eh, so inabidi kama ata change ni sawa, lakini unaona venye mtandao imeteka watu.
Eh.
Kama atabadilika ni sawa, lakini siwezi kuadvise.
Eh. Ah.
Lakini anaweza ongeleshewa. Unaweza tafuta hata rafiki yako mwenye ni close na wewe, umtume amuongeleshe.
Eh.
Hizi vitu unajua unaweza kuwa anafanya makosa na ajui.
Oh. Eh.
Eh.
Sasa hata mimi naona hakuna haja tuende mbali.
Aha.
Si wewe unaongea naye.
Eh. Ah, eh, tunaongeanga. Eh.
Sasa nataka uteremke hapo chini, mimi nataka nibaki hapo.
Mm. Sahi ako.
Eh, ako kwa nyumba.
Eh.
Jaribu ongelesha yeye juu ni kama hata imemuingia kwa akili, imemtake over.
Eh, juu hiyo hapana.
Mm?
Hiyo hapana.
Mm?
Lakini kumuongelesha nayo kumuongelesha siwezi shindwa. Juu kuna venye unajua sana mpatanga saa zingine akianika nguo huku, so kum approach sio issue.
We fika.
Mhm.
Ongelesha yeye, unipe majibu.
Yeah.
Na sitaki kuinterfere.
Ni sawa. Sahi sahi.
Unajua vitu zingine inabidi uweke third party.
Oh, I hope sahi hajakasirika akose kuongea.
Aya, ako tu sawa.
Akose ama ni kutap tap tu.
Hata kwanza nimetoka kama ananiambia ati pia mimi nionyeshane.
Atuonyeshane.
Ati mimi sijui amechanganyikiwa.
Wacha nimwambie maisha sio pesa peke yake.
Eh. Si ndio?
Mm.
Sawa, Kago, cheza kama wewe.
Eh.
Acha huyu amuongeleshe.
Sasa hii ndio inaitwa jackpot sasa. Mzee amenituma mwenyewe. Acha nikavi forever.
Yes.
Eh, sasa.
Poa sana.
Eh, leo nimesema nikule lunch huku sasa.
Eh, karibu.
Eh. Asante nashukuru.
Yeah.
Eh, uko peke yako?
Ah, niko peke yangu.
Ah, sawa sawa.
Aya.
Haya, pakua hiyo lunch.
Ay, karibu.
Asante. Ah, hii ndio kiti.
Eh, hii ndio kiti.
Aha, hii ndio kiti.
Eh.
Eh, ndio ni multipurpose ama ndo wanaitanga sofa bed.
Yeah. Hii ndio sofa bed sasa.
Otherwise, how have you been? Have you been?
I've been good.
Aha.
Yeah.
Sasa unasikia story.
Eh.
Guess what?
Eh.
Sasa bwanako ndo amenituma.
Mm.
Ati uko na tabia mbaya, ati nikuje nikuongeleshe. Unakumbuka ile nini view once?
Eh.
Ati amekuja nikuongeleshe, hajui mahali unatoa pesa. Hajui mimi ndo client.
Ajui.
Hajui. So sijui hiyo namchocha akutupe. Si nikuchukue.
Ndio hiyo sasa.
Mimi niko na mabiashara. Si badala view once, si nitakuwa na view forever. Ama
Of course, kabisa, kabisa.
si ndio?
Eh.
Forever till they do what?
Apatas.
Good.
Mhm.
So wacha tukae kama dakika 10 afikie nimekuongelesha.
Kabisa.
Ameniambia niende nimpatie majibu venye umesema.
Oh.
So mimi naenda kumwambia umekubali uta change, lakini wewe ma view once, ma view once hadi ma view forever.
Maviwans lazima. Mavi forever.
Hapo sasa mwecheche kabisa kabisa.
Mwecheche, mambo iko tu mwecheche mwecheche tukienda naye, si ndio? Ni sawa.
Haya, so kalunch kidogo kidogo kabla ya hiyo time ifike ndo nitoke.
Haya. Ala, kulikuwa hapa na strong tea.
Ehe.
Eh.
Yaani ananituma kujigongeshea.
Anatuma DCI.
Anaona hii ni gari inakuja, badala akae kwa lane yake.
Hii ni strong tea. Kunywa tu mbio mbio. Hii ni strong tea.
Asante. I hope iko safe.
Iko safe kabisa.
Hakuna venye mnanitega, unaweza kuwa bado ni kuna vile mnataka.
Ah ah, siwezi mbona? Ah, siwezi. Siwezi.
Kanchi?
Andai.
Onja kwanza. Basi tukienda tunaenda wote.
Si ndio?
So tunaweza fanya, tunaweza piga hata picha. Tukipiga picha pamoja, upost kimakosa.
Si ndio?
Akiona udelete.
Kwanza tupige. Nitaipost.
Bas, ukipost, ukiona blue tick, udelete.
Na idelete ama namtumia.
Atafikia ni makosa lakini
Ama pia nimtumie.
by the way, lakini ukimtumia unajua ataona ni direct.
Nitamtumia.
Wacha aone kama unajificha.
Bye.
Ni kama hutaki ajue hadi akufukuze.
Harakisha, harakisha hii.
Unaona unajifanya hutaki akufukuze lakini anataka, si ndio?
Harakisha, harakisha. Harakisha ndo matime zake.
Huwezi kaa hapa bila pesa. Huyu msee nini anafanyanga by the way? Ako na pesa?
Ana. Ana.
Alikuroga nini ilifanya ujipate kwake?
Mi hata sijui ni kama hata aliniroga.
Mimi hapa niko na magari, biashara ziko huko zenye hata zingine sina wafanyikazi.
Imagine. Na vile nilikuwa nakukataa.
Unajua ulikuwa unaangalia sura.
Ni sawa.
So acha mimi nitoke.
Bye bye.
Ako hapa juu ananisubiria.
Ni sawa.
So hivyo.
Aya.
Si wifi uko connected ama hajalipa wifi? Anyway, okay, nitakutumia utajua venye utalipa wifi.
Hata sijui nimeisha. Sawa, bye.
Wazi?
Aya.
Haya.
Ah, kumeenda aje?
Ako sawa, ako sawa.
Eh? Eh.
Amesema hata Sunday tunaenda church.
Ah,
Ako sawa. I think wewe ndio ulikuwa huko unamuelewa. Ako sawa. Ni venye approach yako I think no mbaya.
Eh. Kwa hivyo nyinyi kuna wenye mmeelewana?
Tumeongea akasema hata hakuna issues.
Ah, yeah.
Amesema uko responsible, unalipa rent, unalipa wifi, everything.
No, hata amesema nini?
Yeah. Uko responsible. Hizo vitu za viewers sijui nini hizo hapana.
Ah, achana nazo.
Hizo hiyo tumekataa.
Mimi hizo ndio zinaniudhi bana.
Hata ni venye siko na Biblia karibu.
Eh.
Akatoa sadaka.
Ai, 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 ai. Wewe ni kama wewe ni pastor bana.
Ni venye sina suti.
Eh.
Alafu watu unajua wakinena wanataka mimi ni maskini. Wananiuliza kwani huyo Mungu naomba abariki. But sasa ukinisikiza vizuri utanielewa.
Eh. Ndio wanasema usijudge yule mwenye anaongea, sikiza kile.
Biblia inasema fanya venye mwalimu anakufunza, usifanye venye anafanya.
Eh. Eh. Kweli.
Tumemaliza.
Amina, asante sana ndugu yangu.
Haya, karibu.
Nitakupea jibu.
Ukipata shida ingine pale pale kabisa.
Eh. PO Box, Cargo.